A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Sayyidina wa habibina wa tabibi nufusina wa shafi'i dhunubina Abil Qasim Muhammad. Salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala ahli baitihi at-tayyibin at-tahirin wa ala sahabatihi almuntajabin wa man sara ala tariqatihim ila qiyami yaumiddin, amma ba'd. Ndugu zangu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutupatia fursa hii ya kukutana tena katika darasa letu la kila wiki ambalo leo hii tumeanza nusu saa mbele kutokana na hapa tulipo wakati wa swala ya Maghrib unakuwa umekaribiana na wakati ule wa nyuma au katika wakati ambao tulikuwa tumeuzoea wa kamili. Sasa tunaanza na nusu mpaka kipindi cha swala kitakapokuwa kimebadilika tena, tutarudi katika wakati wetu wa kawaida insha Allahu Taala. Ni matumaini yetu kuwa nyote wazima insha Allah kwa baraka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tukiwa tumo katika mwezi wa Rajab, Rajab al-Murajjab, mwezi mtukufu huu, tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala atukubalie saumu ambazo sote tunafunga insha Allah, saumu za sunna, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakabal amali zote za kheri tunazozifanya ndani ya mwezi huu. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala waponyeshe wagonjwa wote wenye kuugua maradhi mbalimbali ya Allah, na tunamwomba Mwenyezi Mungu atukinge na maradhi haya ya kuambukiza ya Corona 19 na mengineyo yote ya kuambukiza ya Allah. Tunamwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala awaingize katika rehema zake pana ndugu zetu, mama zetu, jamaa zetu wote, na mu'minina na mu'minati, muslimina na muslimati waliotutangulia katika njia ya haki insha Allahu Ta'ala, bihaqi Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Leo katika darsa letu la Jumatano hii, maudhui tulioichagua inasema mjue sahaba wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliyezaliwa katika Al-Kaaba. Hii ndiyo mada ambayo tunayoizungumza katika darsa letu la leo. Tunamzungumza sahaba, tunamzungumza mfuasi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Sahaba huyu aliyezaliwa katika Al-Kaaba, huyu ni sahaba wa Mtume. Vyovyote itakavyokuwa sifa atakazokuwa nazo huyu sahaba hawezi kumkaribia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume ni mtume, mtume katumilizwa na Mwenyezi Mungu, mtume kaletwa yeye, he was sent. Mwenyezi Mungu kamchagua, ndiye mtume wa mwisho Muhammad bin Abdillahi bin Abdil Muttalib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Lakini tunapomzungumza sahaba huyu tunazungumza yale aliyojaaliwa yeye akawa ni mwenye kuzaliwa ndani ya Al-Kaaba. Swali tunalojiuliza hapa, je, sahaba huyu ni nani? Nini kilichotokea mpaka yeye akazaliwa ndani ya Al-Kaaba? Je, wazazi wake ni kina nani? Mwenyezi Mungu alimjalia yapi katika maisha yake aliyoyaishi hapa? Je, kuzaliwa huku ilikuwa kuna ishara ya kuonyesha na yeye ni mmoja katika watu watukufu? Nini aliyoyafanya katika ulimwengu huu alioishi? Na je, kuna watu wengine waliozaliwa ndani ya Al-Kaaba au la? Na haya yanatupelekea tupate kufunua ufahamu wetu na mabongo yetu na akili zetu, ili tuweze kuzichekecha kidogo, tutazame mambo ambayo mara nyingine huwa hayazungumzwi katika madarsa mengine. Kwa hiyo tumeona sisi tuchukue fursa ya kuzungumza haya, kwani ulimwengu wa kiilmu ni mpana, ulimwengu wa ilmu ni bahari, kila anayeogelea humo hawezi kuifikia mwisho wake. Sasa sisi tunamzungumza huyu sahaba wa Mtume aliyezaliwa katika Al-Kaaba ili tupate kujua maisha yake bwana mkubwa huyu yalikuwaje.
Sasa hapa ndipo tunapoanza na nukta ya kwanza. Kuna bibi anaitwa Fatima binti Asad. Bibi huyu alimlea Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam baada ya Mtume kufiwa na mama yake Bibi Amina binti Wahab. Bibi Fatima binti Asad alikuwa siku moja akiwa karibu na Al-Kaaba. Mama huyu alikuwa mjamzito wakati huo, amekaribia kujifungua, na kutokana na hali aliyokuwa nayo, alipokwenda karibu na Al-Kaaba akawa kama wanavyosema maulama, ameshika pazia za Al-Kaaba, akasoma dua ifuatayo. Akasema, Rabbi inni mu'minatun bik, ewe Mola wangu, hakika mimi nakuamini wewe. Wa bima jaa min indika min rusulin wa kutubin, na mimi nayaamini yote yalokuja kutoka kwako, wakiwemo mitume uliowatumiliza na vitabu ulivyowapa. Wa inni musaddiqatun, na mimi naamini bikalami jaddi Ibrahim al-Khalil, nayaamini maneno ya babu yangu Ibrahim kipenzi cha Allah. Wa annahu bana albaita alatiq, na kwamba Ibrahim alijenga nyumba kongwe, nyumba ya kale Al-Kaaba. Fabihaqi alladhi bana hadha albait, basi nakuomba ewe Mola wangu kwa nafasi na cheo na darja ya yule aliyeijenga nyumba hii. Wa bihaqi almauludi alladhi fi batni, na nakuomba ewe Mwenyezi Mungu kwa utukufu na cheo cha huyu kiumbe alokuwa tumboni mwangu. Lamma yassarta alayya wiladati, na kuomba unifanyie wepesi uzazi wa mtoto huyu. Baada ya kuyasema maneno hayo, Bibi Fatima binti Asad akaona ukuta wa Al-Kaaba umeweka nafasi, umejitenga, akawa ni mwenye kupata nafasi ya kuingia ndani ya Al-Kaaba. Akawa mama huyu ni mwenye kujifungua mtoto ndani ya Al-Kaaba kwa muda mfupi baada ya yeye kuwa ameingia. Baada ya muda akaja mumewe. Nani huyo? Huyo ndiye mzee anayejulikana kama Abu Talib, ammi yake Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Kwa sababu tukio hili jinsi lilivyokuwa limetokea, kama wanavyotueleza waandishi mbalimbali wa historia, akiwemo Baqir Sharifu al-Qarashi, kama alivyoandika katika kitabu chake kipana kinachoitwa Mawsu'atul Imami Amiril Mu'minin Ali bin Abi Talib, kitabu ambacho kimeeleza maisha ya Imam Ali bin Abi Talib kwa mapana na marefu. Yeye anasema habari ya dua hii aliyoiomba Bibi Fatima binti Asad imetoka katika kitabu kinachoitwa Bihar al-Anwar cha Allama al-Majlisi. Sasa yasemekana palikuwa pana watu wengi ambao walokuwa katika shughuli zao mbalimbali wamelizunguka Al-Kaaba na wengine wamekaa na walimuona Bibi Fatima binti Asad akiingia ndani ya Al-Kaaba. Kwa hiyo alipokuja Abu Talib akimtafuta mkewe, ndipo alipoambiwa kaingia hapo, na yeye alipoingia akamkuta tayari ashajifungua mtoto. Abu Talib akawa ni mwenye kumshika mtoto yule na kumbeba, na kisha akamwelekea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kumshukuru, na yeye akasema, ewe Mwenyezi Mungu, na mimi huyu kijana namuita Ali. Kwa hiyo ndo hapa Ali mtoto wa mzee Abu Talib ndipo alipojulikana kama Mauludul Kaaba, mzaliwa wa Al-Kaaba, kijana aliozaliwa ndani ya Al-Kaaba. Kwa hiyo tunapomzungumza sahaba wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aliyezaliwa ndani ya Al-Kaaba kwa mujibu wa habari zilizothibiti zisizo na shaka, basi huyo ni Ali mtoto wa Abu Talib. Ali alizaliwa siku ya Ijumaa tarehe 13 mwezi wa Rajab, miaka 30 baada ya Amul Fil, ule mwaka wa ndovu au mwaka wa tembo, pindi Abraha alipotaka kwenda kuivunja Al-Kaaba. Mwaka ule ndo alozaliwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, na miaka 30 baadaye ndipo alipozaliwa Ali bin Abi Talib. Hapo tunapata kujua kwamba Ali alikuwa ni mdogo sana wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwa miaka 30 baada ya kuzaliwa Mtume ndipo kazaliwa Ali bin Abi Talib. Mwaka aliozaliwa huu Kiingereza wanasema ilikuwa ni mwaka 600 AD. Sasa kama hivyo ndivyo basi, ilikuwa takriban ni miaka 12 kabla ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam hajapewa utume. Yani Ali kazaliwa, ikapita miaka 12 ndipo Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam akapewa utume na kujulikana kama yeye ni Muhammadun Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Baada ya kuieleza habari hii, hapa kuna mambo ambayo ni muhimu sana tukapata kuyazungumza kwa sababu yanayoendelea katika nyanja za kielimu na midahalo ya kielimu, mijadala ya kielimu. Tunakuta kwamba kuna watu wanaounga mkono swala hili la Ali kuzaliwa katika Al-Kaaba na kuna wengine wanalipinga kwa sababu ya hoja zao walizokuwa nazo. Kwa mfano, katika madokta wawili, mmoja anaunga mkono, mwingine anapinga. Kuna dokta anaitwa Dr. Adnan Ibrahim. Huyu Dr. Adnan Ibrahim ninavyosikia anaishi Ulaya katika nchi ya Uswisi. Na kuna dokta mwingine anaitwa Uthman Khamis. Dr. Uthman Khamis yeye anaishi Kuwait. Hawa wawili wote wanajulikana kama ni wafuasi wa Ahlus Sunna, isipokuwa Dr. Adnan Ibrahim mtizamo wake si mtizamo wa kisalafi wa kiwahabi, lakini Dr. Uthman Khamisi msimamo wake ni huo wa kisalafi wa kiwahabi. Sasa Dr. Uthman Khamisi anapinga tukio la kuzaliwa Imam Ali katika Al-Kaaba, anasema haya yanayozungumzwa kwamba Ali bin Abi Talib kazaliwa katika Al-Kaaba ni mambo ya kutunga, na anasema kwa hoja zake mwenyewe kwamba itawezekanaje papatikane fadhila, itawezekanaje papatikane utukufu kwa Ali bin Abi Talib kuzaliwa katika Al-Kaaba ambalo lililokuwa limezungukwa ndani yake, pembeni yake, juu yake Al-Kaaba kulikuwa kuna masanamu 360 yanayoabudiwa. Sasa Dr. Uthman Khamisi anasema hii habari ya kwamba Ali kazaliwa kwenye Al-Kaaba na kuna masanamu si haimpi utukufu hata kama ikiwa ni sahihi. Na anasema masanamu hawa walikuwa wakiabudiwa na watu mbalimbali. Sasa katika lugha ya Kiarabu anasema fahal minasharaf an yulada aliyun fil Kaaba, je, kuna utukufu wa Ali kuzaliwa ndani ya Al-Kaaba mahala ambapo pana masanamu? Maneno ya Dr. Uthman Khamis. Ama Dr. Adnan Ibrahim yeye anasema Al-Kaabatu sharifatun, Kaaba itakuwa ni sharifa, Kaaba ni tukufu siku zote tangu ilipojengwa Al-Kaaba mpaka leo, mpaka kiyama itaendelea kuwa ni tukufu. Sasa anasema utukufu wake tunaupata pale wakati masanamu hayo yaliokuwepo katika Al-Kaaba, tawafa an-nabiyu sallallahu alayhi wa alihi wasallam haulaha fi hayatihi fi Makka, Mtume katika uhai wake wa Makka, kabla hata hayo masanamu hayajaondolewa kutoka katika Al-Kaaba, alikuwa akifanya tawafu, alikuwa akizunguka Al-Kaaba katika ibada za umra, akifanya sunna za tawafu kuizunguka Al-Kaaba, pamoja na kwamba palikuwa na masanamu. Masanamu yalokuweko hayaondoshi ule utukufu na cheo cha Al-Kaaba. Ndo anauliza sasa Dr. Adnan Ibrahim, fahal naqasa sharafu al-Kaaba, je, masanamu yalokuweko yalipata kupunguza utukufu wa Al-Kaaba kwa sababu yamewekwa pale? Jawabu ni la. Sasa ndo hapa anamaliza dokta huyu Adnan Ibrahim anasema kunu mustaqillin. Jamaa, pindi mnapozungumza habari kama hizi za kupinga mambo ambayo yako dhahiri yanayokubalika, kuweni huru, msiwe wenye kufungwa na fikra za watu wengine. Istakhdimu uqulakum, tumieni akili zenu sawasawa. Mnapopinga jambo basi mlitazame vizuri kwa mapana na marefu. Ukija wewe ukasema Al-Kaaba ilikuwa haina utukufu kwa sababu kulikuwa kuna masanamu, kwa sababu alikazaliwa humo ndani, kumbuka Mtume kafanya tawafu. Sasa usije ukapinga mambo na ilhali Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kafanya kuonyesha utukufu wa hilo unalolipinga wewe. Sasa baada ya kuyajua hayo, tunarudi sisi katika jamii zetu tunazoishi. Yawezekana kwamba mpaka leo kuna watu walikuwa hawajui kuwa huyu sahaba aliozaliwa katika Al-Kaaba ni Ali bin Abi Talib alayhi salam, na yawezekana kabisa ikawa habari hii ni ngeni kwa wengine, watakuwa wameshtuka. Sasa sisi tunaposikia habari hizi tunatakiwa tuzitafiti, tuzijue ukweli wake, ili tukishaujua basi ndio tushakuwa huru. Elimu itakuweka huru, kujua kutakuweka huru, maadamu wewe ni mtu mwenye kutafuta ukweli katika kujua. Sasa Imam Ali bin Abi Talib alipozaliwa katika tarehe 13 ya mwezi wa Rajab, ambapo wengine labda ndo leo, wengine ni kesho, katika mwezi huu wa Rajab, baba yake alimuita Ali, na Ali maana yake ni mtu mwenye kunyanyuliwa, mtu mwenye cheo. Na ndo hapa inatukumbusha hata Muhammad Ali Clay, yule bondia, Mungu amrehemu, Muhammad Ali Clay, bondia wa Marekani ambaye alisilimu, jina lake alikuwa akiitwa Clay. Yeye huyu anasema moja katika sababu za yeye kubadilisha jina lake ni kwamba clay ni udongo, clay ni kitu kiko chini tunakikanyaga tukitembea. Alipokuwa yeye anasilimu, akaulizwa majina gani atapenda kuyachukua ayabadili awe na majina ya Kiislamu, akasema anataka aitwe Muhammad Ali. Majina yote mawili ni yake, Muhammad mteuliwa wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Ali ni jina la mtu aliyenyanyuliwa cheo na daraja, ndio Muhammad Ali akaitwa Muhammad Ali. Sasa mzee Abu Talib alimuita mtoto wake Ali. Mama yake Bibi Fatima binti Asad, mamake Imam Ali, akamuita mtoto huyu ni Haidara. Haidara, Haidara manake nini? Shujaa, simba ambaye haogopi. Ndio hao sasa kina Haidar wote maana yake ni hiyo. Sasa baada ya kuyajua haya, tutakuja kuzungumza yalompitia Imam Ali katika maisha yake ili tupate faida kutokana na maisha ya mtukufu huyo. Lakini hapa kuna madai ambayo yametajwa katika baadhi ya vitabu kwamba Ali bin Abi Talib sio peke yake aliozaliwa katika Al-Kaaba, kuna na wengine waliozaliwa katika Al-Kaaba. Kama Ali utukufu wake umekuja kwanza kwa kuzaliwa katika Al-Kaaba, basi na kuna wengine wamezaliwa katika Al-Kaaba. Tunawauliza watu hawa, ni nani hao wengine? Wanatutajia sana jina la mtu mmoja au wawili au watatu, lakini lililokuwa mashuhuri ni jina la bwana anaitwa Hakim bin Huzam. Wanasema huyu Hakim bin Huzam yeye naye alizaliwa katika Al-Kaaba na mama yake anaitwa Fakhita binti Zuhair. Sasa wanasema Hakim bin Huzam aliishi katika hii dunia kwa miaka 120 na alizaliwa ndani ya Al-Kaaba. Lakini ukija ukichunguza habari ambazo zinazotaja kuzaliwa kwa Hakim bin Huzam ndani ya Al-Kaaba, utakuta hadithi zinazotegemewa ni hadithi ambazo ni mursal, yani hadithi ambazo hazijafikia katika namna ya upokeaji wake kufikia kwa huyo anayeitoa hadithi hii, zimekatika kile kiungo chake mahala. Na hapa panatolewa ushahidi juu ya mambo matatu. Kwanza, Ukitazama mathalan wapokeaji wa hadithi zinazosema kwamba Hakim bin Hizam alizaliwa katika Al-Kaaba, utakuta zinarejelea mwisho kwa mtu mmoja anaitwa Az-Zubair bin Bakkar. Huyu Zubair bin Bakkar, maulamaa wa hadithi wanasema si mtu wa kutegemewa katika maneno yake. Kwa mfano, Imam Adh-Dhahabi katika kitabu chake Siyar A'lami Nubala ameeleza habari ya Zubair bin Bakkar kwamba si mtu wa kutegemewa, na kwamba katajwa vile vile katika kitabu kinachoitwa Kitabu Dhuafa kwamba yeye ni munkarul hadith, hadithi zake ni zenye kuwekwa pembeni, zenye kukataliwa, si zenye kukubaliwa. Ibnul Athir, mwanachuoni wa tarikh, katika kitabu chake Al-Kamil fi Tarikh amemfedhehesha bwana huyu kuonyesha kwamba Zubair bin Bakkar si mtu wa kutegemewa. Sasa kutokana na hayo basi ndipo pale ikasemwa kwamba huyu hadithi zake si za kutegemewa, haiwezi akaja akatueleza habari ya kuzaliwa kwa Hakim bin Hizam katika Al-Kaaba na tukaikubali. Na vile vile yeye Zubair huyu amepokea kutoka kwa Mus'ab bin Uthman bin Urwa bin Zubair, na ambaye maulamaa pia wamemtaja Mus'ab bin Uthman kwamba alikuwa ni mtu kadhab na maneno mengine mbalimbali mabaya waliotumia maulamaa wa hadithi kumdhoofisha na kuonyesha kwamba maneno yake sio yenye kutegemewa. Sasa ukija vile vile katika maulamaa waliotaja habari hizi za Hakim bin Hizam, utakuta kuna kitabu cha Al-Azraq. Kitabu cha huyu Al-Azraq, maulama wanasema pamoja na kuwa kimetaja ndani habari ya Hakim bin Hizam, lakini yeye mwenyewe ni kathirul khurafat, ni mtu mwenye kufanya mambo mengi ambayo ni kinyume na dini. Sasa vipi atakuja kutueleza habari ya kuzaliwa kwa mtu katika Al-Kaaba halafu tuikubali? Na Ibn Ma'in ambaye ni bingwa katika mabingwa wa hadithi anasema huyu Al-Azraq hakuwa katika wanachuoni wa hadithi, kwa hiyo hategemeki. Ukija ukatazama vile vile katika kitabu kingine ambacho kinasema kimetaja ndani habari ya mamake Hakim bin Hizam, huyu Fakhita bint Zuhair, kwamba alimzaa mtoto huyu katika Al-Kaaba, utakuta kitabu kwamba kwa mfano Al-Mustadrak ala Sahihain cha Al-Hakim An-Nishapuri kwamba huyu mama alizaa humo kutokana na maneno yaliyopokewa kutoka kwa Mus'ab bin Abdullah. Sasa Mus'ab bin Abdullah na yeye pia wamemsema kwamba habari zake huyu mama habari za Mus'ab bin Abdullah si zenye kutegemewa, na kwamba yeye Al-Mustadrak, mwenye Mustadrak Imam Al-Hakim naye amechanganya baadhi ya hadithi katika kuelezea kwamba aliyezaliwa katika Al-Kaaba badala ya kumtaja Ali bin Abi Talib akamtaja Hakim bin Hizam, na ndio maana mwanachuoni Al-Kanji Ash-Shafi'i, yeye Al-Kanji anasema qala Al-Hakim, mwanachuoni Al-Hakim An-Nishapuri ameeleza wulida Aliyun fil Kaaba, Ali ndiye aliozaliwa katika Al-Kaaba. Imamu wa Kishafi Al-Kanji anasema kwamba Al-Mustadrak kaeleza, Al-Hakim katika kitabu Al-Mustadrak kaeleza hivyo aliozaliwa katika Al-Kaaba ni Ali bin Abi Talib, na ndiye mtu wa pekee aliozaliwa katika Al-Kaaba, na hakuna mwingine kabla yake wala baada yake aliyezaliwa katika Al-Kaaba. Sasa baada ya kueleza masala haya kielimu, ndio pale tunapokuja kusema mbona tena kuna hii vuta nikuvute? Mbona tena pamejitokeza watu wengine wanasema kuna wengine waliozaliwa ndani ya Al-Kaaba? Hapa ndipo inapokuja kuonyeshwa namna gani Ali bin Abi Talib kama mtu aliopewa neema alikuwa amehusudiwa, kama Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alivyosema, kullu dhi ni'matin mahsud, kila mtu mwenye neema basi hakosi kufanyiwa husda, hakosi mahasidi. Na Ali bin Abi Talib alikuwa na mahasidi wengi. Wewe fikiria kwamba mtu kazaliwa ndani ya Al-Kaaba, si kila mtu atamfurahia bwana huyu, na wengine watazungumza maneno ya kuonyesha kwamba sifa zake hastahiki kuwa nazo. Sasa tukizungumza masala kama haya, Ndipo mara nyingine wanazuka watu wengine kuja kuleta mambo mengine ya kuonyesha kwamba pamoja na hivyo nyinyi mnavyosema, lakini mbona na kuna na haya nayo na haya mengine, yani kutaka kuficha hii haki isipate kujulikana. Kwa mfano hizi siku za karibuni pameanza kuonyeshwa clip moja katika kumbi hizi za kijamii kwenye WhatsApp. Kuna mfano wa Al-Kaaba umejengwa. Mfano huu wa Al-Kaaba umejengwa katika mbele ya kaburi la Imam Hussein ambalo kuna sehemu inayoitwa Haram, mbele nje ya haramu ya Imam Hussein katika mji wa Karbala katika nchi ya Iraq. Kuna bwana kaamua kujenga mfano wa Al-Kaaba na akavalisha hilo jengo lenye mfano wa Al-Kaaba nguo nyeusi kama ya Al-Kaaba, na maandishi yakaandikwa kwa aya za Qur'ani kama Al-Kaaba. Na panasikika sauti ya mama mmoja ambaye anayezungumza anaomba dua kwa mfano wa hii Al-Kaaba. Wenye kujua Kiarabu wakiipata ile clip wasikilize vizuri maneno ya huyo aliyoirekodi na akawa anayasema, tunakuomba Mwenyezi Mungu kwa mfano wa hii Al-Kaaba. Hasemi Al-Kaaba. Sasa panaonekana picha, baadhi ya watu wanakwenda wakigusa, wengine wakipiga picha, lakini hakuna maelezo yaliyoelezwa. Subhanallah, katika kumbi za kijamii pamejitokeza watu kuonyesha, mnaona hawa sasa sisi tunapozungumza kwamba hawa wana kibla chao kingine, oneni sasa habari hii, wametengeneza Al-Kaaba yao. Kumbe habari sivyo hivyo. Habari ni kwamba huyo aliyefanya hivi anasema, kawaida sisi tulikuwa tukifanya maonyesho kama haya. Haya ni maonyesho tu, kwamba inapofika mwezi wa Rajab tunamkumbuka mzaliwa wa Al-Kaaba. Kokote tulikokuweko tunatengeneza kitu mfano wa Al-Kaaba, tashbihi ya Al-Kaaba, na ikawa watu wanamkumbuka yule aliozaliwa katika Al-Kaaba. Na hali kadhalika, kwa sababu ya sasa hivi hali ya korona na maradhi yaliyojitokeza, hatuwezi kwenda katika safari za umra tukafanya ibada za umra na kuwa karibu na Al-Kaaba, ndio tumefanya hiki kitu cha pembeni. Lakini hakuna mtu aliosema kwamba sisi hii ndiyo Al-Kaaba haswa na tumeleta Al-Kaaba nyingine. Hakuna maneno kama hayo. Sasa ndipo pale tukasema kwamba yanapotokea mazungumzo ya namna hii, watu huja na fikra nyingine tofauti kutaka kupoteza lengo ili watu wasielekee katika kile kinachokusudiwa kumzungumza yule aliozaliwa katika Al-Kaaba. Kwa hiyo tunahitajia hapa tuwe ni watu wenye tahadhari pindi habari inapokuja, tusiwe ni watu wenye kuforward tu bila hata kujua asli ya ujumbe ule ni nini. Hili ni jambo muhimu ambalo nilipenda kulichangia hapa ili tuwe makini katika hayo tunayoyasikia. Tuje tazame baadhi ya sifa za huyu aliozaliwa katika Al-Kaaba, Ali bin Abi Talib alayhi salam, kwa mujibu wa maulama wakubwa wakubwa wa hadithi, wanaposikia jina lake husema na kuandika alayhi salam. Baadhi ya sifa zake, Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ndiye aliyemlea Ali bin Abi Talib katika nyumba yake. Mtume baada ya kuoa Bibi Khadija na baada ya kuzaliwa Imam Ali, alikwenda kumuomba Ali bin Abi Talib kwa baba yake Abu Talib ambaye ni ammi yake Mtume, akamwambia, ya ammi, na kuomba nipatie kijana huyu, wewe una watoto wengi na hali za kimaisha ndo ngumu, niachie mimi nimlee. Mzee akakubali kwamba Mtume amlee, na kwa nini amkatalie Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam? Mtume akamlea, akakulia katika nyumba yake, akimlisha chakula kwa mikono yake, akimtafunia chakula, akimlisha Ali bin Abi Talib, kamfundisha yote ya utotoni, baba mwenye mapenzi na mtoto wake kumfundisha mtoto wake, mpaka Ali bin Abi Talib alipofikia umri wa miaka 13 takriban, ndipo Mtume alipopewa utume, na yeye yuko ndani ya nyumba ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Pakatokea tukio la kwanza baada ya Mtume kuambiwa aiwaite jamaa zake wa karibuni, waandhir ashirataka alaqrabin, wa andhir ashirataka alaqrabin, waite jamaa zako wa karibuni waonye. Mtume akawaita Bani Abdul Muttalib, watu wa ukoo wake, akawapikia chakula akisaidiwa na Ali bin Abi Talib na jamaa wengine. Lakini ilipofika baada ya kuwa wameshakula, anataka kuzungumza nao, wakawa ni wenye kutawanyika, na Abu Lahab ndiye aliyefanya fujo. Lakini mara ya pili Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akawaalika tena jamaa zake, na mara hii baada ya kula Mtume akapata nafasi ya kuzungumza na watu wa ukoo wake, akawaambia, hakika mimi sijawahi kumuona kijana yoyote aliyekuja kwa Waarabu na jambo zuri kama lile ambalo mimi nilokuja nalo kwenu. Hakika mimi nimewaleteeni kheri ya dunia na akhera. Nani miongoni mwenu basi atakayeniunga mimi katika jambo hili la Uislamu, ili awe ni ndugu yangu na awe wasii wangu na awe ni khalifa wangu baada yangu kwenu nyie? Watu wote wakakaa kimya, hakuna alosimama isipokuwa kijana Ali bin Abi Talib, miaka 13, akasimama akasema, mimi ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu. Mara ya pili Mtume akarudia maneno, hakuna alosimama ila ni Ali. Mara ya tatu Mtume akarudia maneno yale yale, hakuna alosimama ila ni Ali. Ndipo pale Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akasema, inna hadha akhi wa wasiyi wa khalifati fikum, hakika huyu ni ndugu yangu na ni wasii wangu na ni khalifa wangu kwenu, msikilizeni na mumtii. Maneno haya kaambiwa Ali bin Abi Talib Makka, kabla hata hawajahamia Waislamu Madina. Hii ilikuwa ni moja katika sifa zake kubwa. Ni yeye Ali bin Abi Talib ambaye alikuwa ni wa kwanza kuukubali Uislamu Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam pindi alipopewa utume. Ni yeye Ali bin Abi Talib aliyelala katika kitanda cha Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam pale Mtume alipokuwa anahama kutoka Maka kwenda Madina ili kumhami Mtume, Ali akalala katika kitanda chake. Ni yeye Ali bin Abi Talib baada ya Mtume kufika Madina akafanya udugu uwepo baina ya Muhajirina na Ansar. Kila Ansari amchukue Muhajiri awe ndugu yake, mtu mmoja wa Maka amchukue wa Madina, wafanye ndugu udugu. Lakini Ali bin Abi Talib Mtume akamwambia, anta akhi fi dunya wal akhirah, wewe ndiye ndugu yangu mimi duniani na akhera. Akamfanya Ali kuwa ni ndugu yake, ndugu wa kiimani. Mtume ndiye aliyemuoza Ali bin Abi Talib kwa binti yake Fatimatu Zahra salamullahi alaiha. Wakazaliwa kutokana na ndoa hiyo vijana ambao wanaojulikana Sayyida Shababi Ahli Aljanna, viongozi ambao ni wa vijana wa peponi, Al-Hasan wal Hussein, na wakapatikana watoto wengine. Ni yeye Ali bin Abi Talib ambaye alikuwa ni shujaa katika vita vya Badr, shujaa katika vita vya Uhud, shujaa katika vita vya Khandak, shujaa katika vita vya Khaybar, shujaa kwa maana ya shujaa. Naam, Waislamu wengine walipigana, naam, Waislamu wengine waliuhami Uislamu bila shaka, wana jazaa yao, na wengine walikufa kama watu wa Badri waliokufa na waliokufa Uhud. Lakini ukitazama mawqif, msimamo alouonyesha Ali bin Abi Talib katika vita vyote hivi, kila Muislamu alipenda yeye apate sifa aliopewa Ali na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika vita hivyo. Kwa mfano, ukichukua katika vita vya Khaybar, pale ambapo Waislamu walipokwenda kuiteka ngome ya Khaybar, siku ya kwanza akapewa bendera ya Uislamu kuongoza Abu Bakar, lakini hakuweza kufanikiwa kuivunja ngome ile ya Khaybar. Siku ya pili akapewa Khalifa Umar, na yeye hal kadhalika hakuweza kuvunja ngome ya Khaybar. Siku ya tatu kabla haijafika, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anasema, kesho nitampatia bendera hii ya Uislamu mtu ambaye anampenda Mwenyezi Mungu na Mtume, na Mwenyezi Mungu na Mtume wanampenda mtu huyo. Mtu huyo ni madhubuti wala hakimbii. Kesho ikawa kila mtu anasubiri nafasi hiyo aipate, lakini Mtume ilipofika asubuhi akasema, niitieni Ali. Maswahaba wakasema, Ali mgonjwa wa macho, macho yake yana matatizo, anaumwa. Mtume akasema, muiteni. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatema mate yake akampakaa Ali katika macho yake, Ali akapona.
Na kisha anasema kuanzia siku hiyo sikuumwa tena macho kwa sababu ya baraka ya mate ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Akamwambia nenda pigana na utashinda insha Allah. Na ndivyo ilivyotokea, Ali shujaa wa Khaybar. Na ukija ukatazama katika maukifu nyingine unakuta Ali bin Abi Talib ni mtu ambaye aliyejaliwa ilmu kubwa kuliko maswahaba wengi, kuliko maswahaba wote takriban. Kwani Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, ana madinatul ilm wa aliyun babuha, mimi ni mji wa elimu na Ali ni mlango wake. Anayetaka kuja kwenye mji wa ilmu basi apite mlangoni. Huyu ni Ali bin Abi Talib. Na bila shaka tunajua kila mara tunapokwenda kuswali salatul Jumaa tutawasikia maimamu wakitoa khutba wakitaja sifa za makhalifa, wakifika kwa Ali wanasema aqdhakum Ali, mwenye kukidhi hukumu vizuri au mwenye kuhukumu vizuri ni Ali bin Abi Talib. Yeye Ali bin Abi Talib alikuwa ni mmoja katika watu waliojaaliwa kuijua tafsiri ya Qur'ani kuliko wengine. Anasema mwanachuoni Al-Manawi katika kitabu Faidhul Qadir, ambayo ni sherhi ya Al-Jami' As-Saghir, kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam amesema, Aliyun ma'a al-Qur'an wal-Qur'anu ma'a Ali lan yaftariqa hatta yarida alayya al-hawd. Ali yuko pamoja na Qur'an na Qur'ani i pamoja na Ali, na hivi viwili havitaachana, havitatengana mpaka vinirudie mimi katika hodhi siku ya Kiyama. Huyu ndiye Ali bin Abi Talib ambaye kwa ilmu yake Khalifa Umar anakiri, anasema laula Ali la halaka Umar, kama si Ali kuwepo katika nyakati tofauti tofauti nilizozipata mimi katika mushkila wa kielimu, kama si kuwepo kwa Ali la halaka Umar, Umar angeangamia. Maneno haya yametajwa na maulama mbalimbali katika vitabu vyao, na wanaeleza hii ni kwa sababu ya kesi alizokuwa akizihukumu Umar kama khalifa, na ambazo Ali bin Abi Talib alikuja akazisahihisha, akazitengua zile hukumu za Umar, akamuonyesha hukumu zilizokuwa sawa sawa. Kwa mfano, wakati mmoja mama mmoja yasemekana alifanya uzinifu, na mama huyu alipopelekwa kwenye kesi, Khalifa Umar akahukumu akasema huyu lazima apigwe hadi ya kuuliwa. Na Ali bin Abi Talib alipopata habari akakataa, akasema la, hawezi kuuliwa huyu. Kwa nini? Akasema ni kwa sababu mjamzito, mwacheni mpaka azae, atakapozaa akimaliza, basi hapo ndipo mtakapompiga hadi. Akakubali Umar hukumu ya Ali. Na iliwahi kutokea mara nyingine hal kadhalika kwamba Ali bin Abi Talib alipoletewa kesi kwamba Umar amehukumu tofauti na jinsi Uislamu wa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ulivyosema, alikataa kesi mbalimbali ambazo zimeelezwa katika vitabu vya tarikh. Huyu ndiye Ali bin Abi Talib ambaye tunamzungumza, alikuwa amejaliwa na Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam ilmu na hal kadhalika na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ukija katika mambo aliyojaliwa Ali bin Abi Talib utakuta mbali na ilmu yake alikuwa na hikma mbalimbali. Alijaliwa ufasaha wa hali ya juu, alijaliwa balagha na ufafanuzi wa mambo katika kuzungumza, ufafanuzi uliokuwa wa hali ya juu. Leo kuna kitabu kinachoitwa Nahjul Balagha. Nahjul Balagha ni kitabu ambacho mwenye kukikusanya habari hizi ambaye ni Sharif Ar-Radhi, yeye anasema mimi nimekusanya maneno ambayo ni ya hikma na yalosemwa katika kiwango cha juu cha ufasaha yalosemwa na Ali bin Abi Talib. Ukikitizama kitabu hiki kimejaa maneno mengi ambayo leo sisi tuna haja nayo ili kupata kujifunza hayo yanayosemwa kutoka kwa Ali. Ali bin Abi Talib ni yule ambaye Mwenyezi Mungu alomjalia ilmu ya lugha ya Kiarabu kiasi kwamba alikuwa na mmoja katika wafuasi wake anaitwa Abul Aswad Duali. Huyu Abul Aswad Duali ndiye ambaye anayesemekana aloanzisha fani ya nahau. Baada ya kwenda kuzungumza na Ali bin Abi Talib akamwambia, watoto wetu wanaharibu lugha, Lugha ya Kiarabu inavunjwa vunjwa. Sasa tufanyeje? Ndipo pale Ali bin Abi Talib akaanza kumwelezea kwamba neno la Kiarabu limegawanyika kati ya kitendo fi'lin na hali kadhalika isim, jina, na harf na herufi. Akamwonyesha kwamba hizi zote zinakuwa mjengo wake ni huu. Akaendelea kumfafanulia na kumpanulia, mwisho akamwambia unhu hadha nuha, nenda mwendo huu, fata njia hii katika masala ya kilugha. Ndio pakapatikana fani iliyojengwa leo mpaka leo inayojulikana kama nahwu, na hii ni kutokana na ilmu ya Ali bin Abi Talib alayhi salam wa karrama Allahu wajha. Ama katika hukumu zake alizozihukumu yeye katika wakati wa ukhalifa wake ni mengi yamesemwa. Kwa mfano, wakati mmoja kuna mama mmoja alikuwa amedai kwamba mtoto ambaye ni wa kwake si wa kwake, na akamkana kabisa kwamba huyu si wangu, lakini mtoto kashafikia umri wa kubaleghe na zaidi. Mtoto anasema huyu ni mama yangu, mama anamkataa mtoto, anasema si wangu. Kesi ilipopelekwa kwa Ali bin Abi Talib akasema haya, mimi nitaihukumu hii. Utaihukumu vipi Ali bin Abi Talib? Akasema mimi, wewe mama unasema huyu si mtoto wako, basi mimi nitatoa pesa nimpatie huyu mtoto ili ziwe yeye ni pesa za mahari ya kuoe wewe, pesa nyingi tu. Mama alipoyasikia maneno yale akapiga ukelele, akasema ya Rabbi, we Ali bin Abi Talib unataka mimi nifanye uzinifu na mtoto wangu? Kesi ikawa imeshakwisha, ishajulikana kwamba huyu ni mtoto wake, lakini alikuwa anataka kumkana. Hizi ni katika hikma za Ali bin Abi Talib. Bali imeshawahi kutokea mara nyingine tena, wanawake wawili walikuwa wanagombea mtoto, huyu anasema ni wake, mwingine anasema ni wake, huyu wake, huyu ni wake. Mama wa mtoto ule wa kweli anasema ni wake, na huyu mwenye kudai naye anadai huyu mtoto ni wake. Ali bin Abi Talib akasema basi wacha tupitishe hukumu, wewe mama unasema ni wako wewe, na wewe unasema ni wako, ndiyo. Haya basi wacha sisi huyu mtoto tumuue, tumkate nusu pande mbili, wewe uchukue nusu moja na wewe mwingine achukue nusu moja. Yule mama wa kweli akapiga kelele akasema haiwezekani, kuliko uliwe huyu mtoto, mwachie mwenzangu awe ni mwenye kumchukua. Ikawa Ali bin Abi Talib amejua uchungu wa mama uko na huyu ambaye amekataa mtoto yule asiuliwe, yule mwingine alikuwa tayari mtoto auliwe, akamrudisha mtoto kwa mama yake wa hakika. Bali imetokea vile vile hal kadhalika, mara moja walikuja wanawake wawili kumgombea mtoto wa kiume, mmoja anasema huyu ni wangu na mwingine anasema ni wake. Ali bin Abi Talib akawaita katika wafanyakazi wa kike waliokuwa chini ya himaya yake, akawaambia, kawatazameni hawa kina mama wawili, nani anayenyonyesha katika wao? Wakenda kuwatazama, wakajua wote ni wazazi wananyonyesha, wote wana maziwa ya kunyonyesha watoto. Basi Ali bin Abi Talib akasema, haya maziwa hebu yapimeni, yapimeni ya mama huyu na ya mama yule, halafu mje mnieleze yapi ni mazito. Walipokwenda kuyapima maziwa ya mama wa kwanza na maziwa ya mama wa pili, wakaja wakagundua maziwa ya mama mmoja ni mazito kuliko ya mama mwingine. Ali bin Abi Talib akasema, huyu mwenye maziwa yaliokuwa mazito yenye uzito kuliko ya mwenzake, huyu ndiyo mama wa huyu mtoto wa kiume, kwani Mwenyezi Mungu amejalia kama alivyonifundisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba maziwa ya mama mwenye kumzaa mtoto wa kiume pindi anapomnyonyesha, maziwa yake mama yule huwa ni mazito kuliko maziwa ya mama alomzaa mtoto wa kike. Subhanallah. Na ikachunguzwa ikajulikana kwamba kwa hakika mama mwenye maziwa yalokuwa na uzito zaidi kuliko mwenzake ndiyo mwenye mtoto yule. Ama ukizungumza uadilifu wake ni mwingi. Ni yeye Ali bin Abi Talib ambaye aliyezungumza mara moja wakati ndugu yake Aqil alipokuja kumuomba pesa kutoka katika hazina ya Kiislamu na hakuwa na haki nazo. Ali bin Abi Talib akamwambia, subiri, wewe unataka mimi nikupe pesa kutoka katika Baitul Mali almuslimin, baiti kwenye hazina ya Waislamu? Subiri. Akawaambia watu wapashe chuma moto. Pindi kilipopashwa moto, Aqil wakati huo alikuwa haoni, ni kipofu. Akamwambia Aqil, nyoosha mkono hapo chini utakuta kuna hicho unachokitafuta.
Akili alipopeleka mkono akaungua kwa sababu kashika chuma cha moto. Akapiga kelele akamwambia, ndugu yangu, mbona unanichoma na moto? Ali akamwambia, naam, huu moto wa dunia ni mdogo, hauna makali kama moto wa akhera unaotaka kuniingiza wewe, na wewe hal kadhalika utaingia. Ikawa hukumu hii imemjulisha namna gani ya kuachana na swala hilo. Ni Ali bin Abi Talib aliyesema, binadamu wako aina mbili, aidha wa kwanza atakuwa ni ndugu yako katika imani, au wa pili atakuwa ni mwenzako katika ubinadamu. Wa kwanza ni akhuka fil Islam, akhuka fil iman, huyu ndugu yako katika imani ni ndugu. Ama asiyekuwa katika imani na wewe moja ni ndugu yako katika ubinadamu. Sasa hili linatuwekea wazi namna gani ya sisi kuamiliana na watu mbalimbali katika hii dunia, awe mtu huyo mmeshirikiana kiimani au mtu huyo sio, anaendelea kuwa aidha ni ndugu yako katika imani au ni mwenzako katika ubinadamu. Lakini kama tulivyosema, kila mwenye husda hakosi kuhusudiwa, kila mwenye neema hakosi kuhusudiwa, kila mwenye neema mahasidi wake ni wengi. Na Ali bin Abi Talib alikuwa na mahasidi wengi, na hakuna hasidi mkubwa ambaye alompiga vita Ali bin Abi Talib miongoni mwa watu wanaomjua kama Muawiya bin Abi Sufyan. Wala si kificho. Muawiya bin Abi Sufyan ambaye ilikuja baada ya kifo cha Ali bin Abi Talib, akafanya kila alichokifanya, akachaguliwa yeye kuwa ndo khalifa. Huyu alimaliza wafuasi wa Ali bin Abi Talib. Muawiya alifeka zile sifa za Ali bin Abi Talib zisijulikane, bali kama wanavyotueleza maulama ni kwamba Muawiya alisema, hakikisheni kila sifa aliopewa Ali bin Abi Talib na kila hadithi iliyokuja kwa haki ya Ali bin Abi Talib iondoeni na mhakikishe mmempatia mtu mwingine. Wakafanya hao walokubali kuuza akhira yao kwa dunia, na wakawa wamemnyang'anya Ali bin Abi Talib sifa ambazo alizokuwa nazo. Ndio mara nyingine ukisikia sifa anapewa Ali bin Abi Talib inazungumzwa, unasikia na mtu mwingine naye amepewa sifa kama hiyo. Usishangae, ni Muawiya bin Abi Sufyan ndiye aliyofanya mambo haya. Bali Muawiya bin Abi Sufyan aliwaua wafuasi wa Ali bin Abi Talib. Muawiya bin Abi Sufyan aliwahamisha baadhi ya walimu waliokuwa wakifundisha hadithi na masomo mbalimbali, wakirawi hadithi kutoka kwa Ali bin Abi Talib. Hofu ikaingia mpaka watu wakawa hawataji jina la Ali bin Abi Talib kwa sababu dola iko dhidi ya Ali bin Abi Talib. Ni kana kwamba walikuwa wamesahau kwamba Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam alisema katika hadithi yake, la yuhibbuka illa mu'min wala yubghidhuka illa munafik. At-Tabarani katika kitabu Al-Awsat ametaja hadithi hii na maulama mbalimbali. Ewe Ali, Mtume anamwambia Ali, la yuhibbuka illa mu'min, hakupendi wewe isipokuwa mtu mu'min, wala yubghidhuka illa munafik, wala hatokuchukia wewe na kukupiga vita wewe ila ni mtu munafik. Ali alihusudiwa kwa kuzaliwa kwake katika Al-Kaaba. Pakazungumzwa mengi ya kuonyesha kwamba ule si utukufu. Ali alihusudiwa katika maisha yake ya kawaida. Ali alihusudiwa hata baada ya kifo chake, na ndo utaona katika nukta zetu za mwisho mwisho katika darsa kuna mwanachuoni anaitwa Al-Imamu An-Nasai mwenye Sunan An-Nasai, kitabu kikubwa. An-Nasai alipokuwa yeye ameandika kitabu chake hicho, alikwenda katika nchi ya Sham, katika mji wa Damascus. Alipofika kule akakitoa kitabu hiki kuonyesha sifa na utukufu na fadhila za Ali bin Abi Talib. Watu wa mji ule walipokiona kitabu hiki wakasema, mbona kimejaa sifa za Ali bin Abi Talib tu, hakuna sifa za Muawiya bin Abi Sufyan? Kwa sababu Muawiya alitawala katika eneo lile kwa miaka 20 tangu akiwa ni gavana mpaka alipokuja kuwa sasa ni khalifa. Anasema, wanawaambia mbona hakuna sifa za Muawiya? Na akamwambia mimi sioni sifa za Muawiya, sijawahi kuziona katika hadithi. Wakamwambia unasema nini wewe? Akasema labda iko moja ambayo hiyo imepokewa kwamba siku moja Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam alimuita Muawiya. Muawiya alikuwa anakula chakula.
Muawiya akamwambia yule alotumwa na Mtume, mwambie Mtume nakula. Akenda mtu yule kumwambia Mtume, Muawiya anasema anakula. Mtume akamtuma mara ya pili, mwambie Muawiya aje. Muawiya akamwambia, nimekwambia, akamwambie Mtume nakula. Mara ya tatu akafanya hivyo hivyo, Mtume akamwombea dua akasema Mwenyezi Mungu asimshibishe tumbo lake. Imamu Nasai anaeleza kwamba mimi hadithi hii ndio moja ninayoiona, sasa sikuiweka kwa sababu ya jinsi ilivyojengwa. Akapigwa Imamu Nasai mpaka akapata ngiri au kama inavyoitwa hania, na hiyo ndio ikawa sababu ya kufa kwake. Sasa haya yameelezwa, sikwambii aliyoyaeleza Ibn Taymiyyah katika kitabu hasa Minhaju Sunna. Kwenye Minhaju Sunna Ibn Taymiyyah hakuacha kuonyesha kwamba kila hadithi iliyopokewa kuonyesha sifa za Imam Ali kaidhoofisha, kuonyesha haina nguvu, kuonyesha kwamba hiyo haikubaliki. Mpaka katokea bwana mmoja akaandika kitabu chake ambacho kinajulikana na mkikitafuta kwenye mitandao mtakipata, kinasema Thumma Shayani al-Albani, kisha akanifanya mimi kuwa Shia Albani. Namna gani? Huyu mwandishi wa kitabu hiki anaitwa Sheikh Abdul Hamidi Al-Jafi. Sheikh Abdul Hamidi Al-Jafi katika kuandika kitabu chake hichi anasema yeye alikuwa kwanza amezaliwa kama Muislamu mfuasi wa madhehebu ya Kishafi, kisha akabadilisha madhehebu yake akawa msalafi, kisha baada ya kuwa msalafi au mawahabi kwa lugha ambazo zinazojulikana, akaja akawa sasa ni mwenye kusoma na kukutana na watu wenye kumpenda Ali bin Abi Talib, wakaanza kumueleza tofauti na alivyoeleza Sheikh Ibn Taymiyyah, Sheikhul Islam. Na katika kutazama ule mlingano wa hadithi akaja akagundua kwamba hata Al-Albani Muhammad Nasiruddin amempinga shekhe wake Sheikh Ibn Taymiyyah katika hadithi ambazo zinazoonyesha sifa za Ali bin Abi Talib mbalimbali. Na akawa bwana huyu baada ya utafiti wake akaamua kumfuata Imam Ali bin Abi Talib kama ndiyo kiongozi wake. Sasa tunamalizia kwa kusema mambo yanayomhusu Ali bin Abi Talib salamullahi alayhi ni mengi na yanatofautiana na mambo mengine ambayo tunayoyasikia katika madarasa mbalimbali. Tunajua Ali bin Abi Talib hakuungwa mkono na dola iliyokuja baada yake, wala hakuungwa mkono na baadhi ya wenzake. Na tunaamini Imam Ali bin Abi Talib alipigwa vita katika wakati wake na hali kadhalika baada yake kwa miaka mingi, mingi sana. Na alipigwa vita na Bani Umayya, alipigwa vita na Bani Abbas, na hata watoto wake Ali bin Abi Talib hawakusalimika, kama ambavyo tunajua namna gani Imam Hassan aliuliwa kwa kupewa sumu na Imam Hussein akachinjwa Karbala, na hali kadhalika wajukuu wake wakawa wameingia katika matatizo mbalimbali. Lakini haya hayatuzuii leo hii kuzungumza ili kupata kujua ukweli wa mambo yalivyo, na ndo haya tukaamua kuyazungumza, kumzungumza huyu aliozaliwa ndani ya Al-Kaaba ili tupate kujua machache katika mengi ambayo hatujaeleza. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie kila la kheri katika siku hii, atuzidishie ilmu, atujalie tuione haki kuwa ni haki na aturuzuku kuifuata, na atujalie kuiona batil kuwa ni batil na atuwezeshe kuiepuka. Tunamwomba Mwenyezi Mungu atuzidishie mahaba ya Mtume na Ahlul Baiti wake na maswahaba waliokuwa wema insha Allahu Ta'ala. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. Na kabla hatujamaliza kabisa, napenda tu kukumbusha kwamba mkiweza.